Mheshimiwa Peter Kenneth, tafadhali.
Watu wa Kwale mpo? Kinango, Kinango, sorry. Wacha nianze na Kinango. Watu ya Kinango mpo? Mimi sitaki kusema mengi. Nataka kuambia hivi, tumeenda Tana River, wote wako ndani ya Azimio. Lamu ndani ya Azimio. Kilifi ndani ya Azimio. Mombasa ndani ya Azimio. Taita Taveta ndani ya Azimio. Tashwishi imekuwa hapa Kwale. Eh? Tunaelewana? Tashwishi imekuwa wapi? Hapa Kwale. Ati Ruto akitoka Nairobi pahali ya kwanza kwenda ni Kwale. Kule kwingine ni ngome ya baba. Mimi nawauliza mfanye juu chini, hata hapa Kinango na Kwale iwe ngome ya baba. Ya pili, katika uchaguzi uliopita ilikuwa ni kinyang'anyiro kati ya baba na Rais Uhuru Kenyatta. Sasa wako pamoja, wanafanya kazi pamoja. Sasa zile zilikuwa kura za Uhuru na kura za baba ziwekwa kikapu moja, zote zipewe nani? Baba. Ya mwisho, saa ingine ni vizuri kuweka baba na wapinzani wake kwa ratili, uone ni nani anaweza na ni nani hawezi, nani anafahamu na ni nani hafahamu. Baba amekuwa mpaka prime minister, anaelewa serikali, anajua shida za mwananchi wa kawaida. Wengine wanarukia, hata wale wengine wanampinga walifunzwa kazi ama waliletwa na baba. Tuko pamoja? Kwa hivyo tafadhalini, raundi hii kura zote ziwe ndani ya Azimio. Muko na gavana hapa, sawa? Na muko na rais wapi? Hiyo tu, asanteni sana.
Kwa hivyo kabla sijamkaribisha baba kutuhutubia na kujibu yale ambayo tumemletea.